Bwana Yesu, ninapungua chini ya mkono wako ulio imara majira haya na wakati huu, nikisema Roho Mtakatifu kaongezeke kwa wanangu wao, ukaongezeke kwa hekima, maarifa, ufahamu, ukaongezeke kwa uweza na nguvu, sawa sawa na ratiba mbinguni inavyosoma, basi na sisi tukapatikane mle mle. Acha sehemu ya mbinguni iwepo mahali hapa, maana huu ni ubalozi wako. Ninaungana na wale malaika uliowatuma kwa ajili yetu, wale malaika wa zamu wa siku ya leo kwenye hii madhabahu, ninaungana nao kuminister wakati huu kwa ishara na nguvu zako, ili jina lako litukuzwe sana kwa wanangu hao, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, nikilibariki somo hili kwa jina kuu la Yesu Kristo. Shout amen. Waweza kuketi. Kichwa cha ujumbe wangu ni nguvu ya uvumilivu. Nguvu ya uvumilivu katika maono makubwa. Nguvu ya uvumilivu katika maono makubwa, mbele kideshi ahadi. Okay. Nini maana ya maono? Maono ni kile kinachoonwa. It doesn't matter unaona nini, kile unachokiona tuna kinemu as maono. So maono ni kile unachokiona. Unaona nini? Mungu akamwambia Yeremia, Yeremia akasema naona ufito wa mlozi. Lakini lile lile swali Mungu akamwambia tena Ezekieli, unaona nini? Sasa naona mifupa mikavu. Okay. Kuona ndo maono. Na mimi naachilia nguvu ya maono kuanzia leo kwako. Utaona live kwa jina la Yesu. Naachilia nguvu ya kuona, utaona kwa jina la Yesu. Na nguvu ya kutafsiri, utaona na utatafsiri kwa jina la Yesu. Okay. Kwa hiyo maono ni kile kinachoonwa. Kinakuwa named as maono. Okay, nini maana ya ahadi? Ahadi ni kile ambacho Mungu amesema kwako. It doesn't matter amesema kwa nini. Amesema kwa maono, kwa ndoto, amesema kwa mtumishi, au amesema kwa neno lake. Lakini kile Mungu alichosema juu yako, haya yote tunaita kama ahadi. Kwa kuna aina tatu za ahadi. Kuna ahadi ambayo Mungu anitamka kwako kupitia mtumishi. Mtumishi anatumwa na Mungu kusema kwako. Lakini kuna ahadi ambayo mtu anaipata kupitia neno la Mungu. Anaposoma neno la Mungu anakutana na neno lake, anasema yes, hili ni neno langu. Alafu kuna ahadi ambayo mtu anaipata kupitia ndoto na maono. Mungu anamuotesha kitu. Okay. Watu wengi tunajua knowledge tunazipata kupitia mafundisho. Watu wengi tunaelewa knowledge tunapata kupitia mafundisho. Lakini kuna hatua ukifika knowledge unapata kupitia ndoto na maono. So kwa lugha nyepesi, ndoto na maono huleta maarifa. Sasa niongezee kitu hiki. Kwa hiyo kuna mengine Mungu atasema ukiwa umelala, ukiwa uko macho. Ukiwa uko macho tutaita maono, ukiwa umelala tutaita ndoto. Lakini yote hayo ni ahadi. Kwa kila ambacho Mungu amewahi kuzungumza kwa njia ya ndoto au maono kuhusu wewe, hiyo ni ahadi yako. Sasa niendelee kwa kusema hivi. Ahadi ni kitu kingine, uvumilivu ni kitu kingine, maono ni kitu kingine, uvumilivu ni kitu kingine, lakini vina share. Ili upate kimojawapo unahitaji kimojawapo. Unaweza ukapata ahadi, lakini ukimisi uvumilivu huwezi kuingia kwenye ahadi. Unaweza ukapata maono kabisa, lakini ukimisi uvumilivu maono yanaharibika. Okay, maono yanakuwa protected na uvumilivu. Nenda mbele kidogo. Uvumilivu ni nini?
Okay, uvumilivu ni roho. That's why Bible inasema uvumilivu ni matunda ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo uvumilivu sio kama tabia. No. Uvumilivu sio kama kitu ambacho tunakivaa. No. Uvumilivu ni spirit. That's why ukisoma katika kitabu cha Wagalatia, Wagalatia 6 rantredozi ventaremandozia ramai lenkotaribodoziya rimandozayamai anda remandozia ritos ye karibodo jebediamai anda veridorimandozai orinda vayamai vayama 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 randa venda vandoza oribo shakarabosia oribodozia berinde vikeritoza yamaya. Wagalatia 6:22. Wagalatia 6:22. Karabotekeribosia. I mean Wagalatia 5:22. Amen. 5:22. Tuanze 5:22 mpaka 23. Lakini mimi nitajikita na 22 tu. Bible inasema lakini tunda la Roho. Nikisema tunda la Roho sio tunda la Roho ya Yesu. Na hata nikisema Roho ya Yesu ni Roho Mtakatifu. Nikisema Roho ya Baba wa mbinguni ni Roho Mtakatifu. Kwa nikisema tunda la Roho maana yake tumejikita na Roho Mtakatifu. Lakini hakusema tunda la Yesu, hakusema tunda la Baba wa mbinguni. Hapana, amesema lakini tunda la Roho. Kwa hiyo tunda la Roho moja kwa moja tunasema roho hiyo iliyozungumzwa ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunda lake la Roho, hilo tunda la Roho ndio hivi. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu. Lengo langu liko hapa. Tunda la Roho ni nini? Uvumilivu. Emsema tunda la Roho. Paza sauti, tunda la Roho ni uvumilivu. Kwa hiyo uvumilivu ni nini? Uvumilivu ni Roho. That's why ni tunda la Roho. Roho haiwezi kutoa kitu kisichokuwa roho. Kwa hiyo kilichotoka ndani ya roho ni roho. That's why tunasema ni tunda, lakini ni tunda lenye sampuli ya nini? Ya roho. Kwa hiyo hilo tunda ni roho. Amen. Kwa hiyo uvumilivu ni nini? Uvumilivu ni roho kamili. Ila roho ni ya nani? Okay, nianze kidogo kwa kusema hivi. Uvumilivu ni nini? Uvumilivu ni roho kamili. Lakini roho kamili ni roho ya nani? Roho kamili ni Roho Mtakatifu. Kwa lugha nyepesi, uvumilivu ni nani? Uvumilivu ni Roho Mtakatifu. Tuliposema ya kwamba lakini tunda la Roho ni hivi: upendo, uvumilivu, furaha, amani, utu, wema, fadhili, uaminifu, kiasi. Hayo yote ni Roho Mtakatifu. Kama vile tulivyosema, kuna mwili wa Kristo, lakini pia kuna mwili wa Roho Mtakatifu, na huu ndio mwili wa Roho Mtakatifu. Sema hivi, kuna mwili wa Kristo na kuna mwili wa Roho Mtakatifu. Paza sauti tena, sema kuna mwili wa Kristo na kuna mwili wa Roho Mtakatifu. Tukisema mwili wa Kristo, maana yake tunazungumzia kuhusu mimi na wewe. Kwa ninapokuona wewe, maana yake nimeona mwili wa Kristo. Ukiniona mimi, maana yake umeniona mwili wa Kristo. Maana yake mimi na wewe tuko kwenye mwili wa Kristo. So, mwili wa Kristo ni nani? Ni mimi na wewe. Mwili wa Kristo ni nini? Ni watakatifu. Kwa hiyo mwili wa Kristo ni mtu aliyempokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. That's why Bible inasema ni hekalu la Roho Mtakatifu. Amen. Kwa hiyo mwili wa Kristo huko sijui wapi. Mwili wa Kristo kila unapomwona mtakatifu mwenzako maana yake umeona mwili wa Kristo. Ukiniona mimi umeona mwili wa Kristo. Nikiona wewe nimeona mwili wa Kristo, kwa sababu mimi naye ni viungo kwenye mwili wa Kristo. Jambo la kwanza. Lakini kuna mwili wa Roho Mtakatifu Ambao tukiona tunasema tumeona mwili wa Roho Mtakatifu. Tukiona tunaona mwili wa Roho Mtakatifu. Na huo mwili wa Roho Mtakatifu ndio tunaoita matunda ya Roho Mtakatifu. Okay. Nikisema ya kwamba hili ni tunda la embe. Hebu imagine nimeshika embe. Ni tunda la embe. Amen. Nikisema ni tunda la embe, kuwa tunda lizuii kuwa ni limetoka kwenye mti wa mwembe. Si naongea na watu. Nikisema hili ni tunda la embe au embe. Amen. Kuwa embe alizuia kwamba limetoka kwenye mti wa mwembe. Ukiona tunda la embe maana yake umeona mti wa mwembe hata kama upo. Lakini unajua tu kuna mti wa mwembe ambao ndio umetoa. Kwa hiyo kwa sehemu nyingine ukiona tunda la embe maana yake umeona hata mti wake. Kwa hiyo kwa sehemu nyingine tunda la embe ni mti. Si naongea na watu hapa. Amen. Kwa sababu hata huo mti ulianza kwa mbegu ambao tunda. Amen. Kwa hiyo nikisema tunda ni mti, kwa sijakosea kabisa, kwa sababu hakuna mti bila tunda. Au labda tu walefushe tu uchipukaji. Uotaji tu mwingine waekeeke tu hapo, lakini mwisho wa siku tunakuja kujua source kulikuwa tuna mbegu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana yake tunda halina utofauti na muhimili wenyewe wa mti. Amen. Kwa sababu muhimili ndio umezoa tunda, alafu tunda baadaye likachipusha mti. Si ndio? Kwa sehemu nyingine maana yake tunda na mti ni sawa. That's why tunaposema matunda ya Roho Mtakatifu maana yake ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Amen. Kwa hiyo maana yake sio kwamba namtafuta Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni uvumilivu. That's why jina lingine la Roho Mtakatifu ni Roho uvumilivu. Na ndio maana jina lingine la Roho Mtakatifu inaitwa Roho upendo, maana yake ni pendo, ni roho. Kwa hiyo tukisema upendo maana yake ni roho. Upendo sio tabia. Amen. Upendo ni roho, ni spirit. Sasa sipo kwenye upendo, nipo kwenye uvumilivu. Kwa hiyo uvumilivu ni nini? Uvumilivu ni spirit, uvumilivu ni roho, na ndio maana imeandikwa tunda la Roho. Maana yake roho haizai mwili, roho inazaa roho. Kwa hiyo uvumilivu ni roho. Lakini roho ni ya nani? Roho ni Roho Mtakatifu. Kwa sehemu nyingine uvumilivu ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama umenielewa nyanyua mikono juu. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nipe uvumilivu. Okay. Andika maneno haya. Matunda ya Roho Mtakatifu ni mwili wa Roho Mtakatifu. Matunda ya Roho Mtakatifu ni mwili wa Roho Mtakatifu. Matunda ya Roho Mtakatifu ni mwili wa Roho Mtakatifu. Andika na hiki. Uvumilivu ni roho na huyu roho ni Roho Mtakatifu. Hivyo uvumilivu ni Roho Mtakatifu. Uvumilivu ni roho na huyu roho ni Roho Mtakatifu. Hivyo uvumilivu ni Roho Mtakatifu. Nitarudia. Matunda ya Roho Mtakatifu ni mwili wa Roho Mtakatifu. Kwa sehemu nyingine ukisikia matunda ya Roho Mtakatifu maana yake umeona mwili wa Roho Mtakatifu. Maana yake huo ndio mwili. Mwili wa Roho Mtakatifu ni nini? Ni uvumilivu, ni upendo, furaha, amani, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Maana yake hapo nimeingia kwenye mwili wa Roho Mtakatifu. Lakini nipo kwenye kuzungumzia uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo matunda ya Roho Mtakatifu ni mwili wa Roho Mtakatifu. Niendelee mbele kidogo. Uvumilivu ni roho na huyu roho ni Roho Mtakatifu. Uvumilivu ni roho na huyu roho ni Roho Mtakatifu. Hivyo uvumilivu ni Roho Mtakatifu. Na ndio maana Bible inasema hivi tu, lakini tunda la Roho. Kwa maana yake lakini tunda la Roho kuna impact ya hiyo roho. Kwa hiyo roho haizai kisicho roho. Roho inatoa roho. That's why Bible inasema hivi Mungu ni roho. Ukisoma kwenye ile Yohana anasema hivi sio kwa kuzaliwa kwa damu lakini kwa Mungu. Maana yake tukisema Mungu ni roho na sisi tunazaliwa kwa Mungu, maana yake Mungu alizaa roho. That's why katika ulimwengu wa roho sisi ni roho. Kwa hiyo roho inazaa roho. Kwa Bible inaposema lakini tunda la roho, maana yake hiyo roho ikizaa kitu, maana yake ni roho. Kwa hiyo tukisema uvumilivu si mwili, uvumilivu ni roho, spirit. Na hiyo spirit ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tumeshaelewa kwamba uvumilivu sio tabia. Uvumilivu sio kitu cha kujifanya. Uvumilivu ni Roho Mtakatifu. Mwenye Roho Mtakatifu automatic Ni mvumilivu. Maana yake kama una Roho Mtakatifu hauna uvumilivu, maana yake huna Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu ni uvumilivu. Narudia. Ukijiona una Roho Mtakatifu alafu huna uvumilivu, maana yake kwa lugha nyepesi huna Roho Mtakatifu, unahitaji ujazwe tena Roho Mtakatifu. That's why na ndio maana ukisoma Zaburi 23 mstari wa 5, Bible inasema waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe kinafurika. Kinachofurika ni cha wengine, kinachojaa ni chako. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe. Baada ya kupakwa kikombe kikafurika. Nielewe, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kimefurika. So baada ya kupakwa mafuta, yani baada ya Roho Mtakatifu akasababisha ufurike. Amen. Kwa Roho Mtakatifu alivyokuwapo kwako akaproduce vinavyofurika ndani ya maisha yako. Vile vinavyofurika ni kwa ajili ya wengine, kinachojaa ni kwa ajili yako. Mtazame jirani yako, ambie jirani, kinachofurika kwa ajili ya wengine, kinachojaa ni kwa ajili yako. Bado hujanielewa vizuri. Kinachomwagika kile, amen, ni kwa ajili ya wengine, kinachojaa kilichobakia mle ndani ni kwa ajili yako. Sasa Roho Mtakatifu ndio anatupa kufurika na kujaa. Kwa hiyo asiyefurika hawezi kuwa kwa ajili ya wengine, ila anayefurika anaweza kuwa kwa ajili ya wengine kwa sababu anacho cha kufanya kwa wengine. Sasa ikitokea hujafurika, umejaa, afu unataka ufanye kwa wengine, maana yake automatically utajiharibu mwenyewe, ni mpaka ufurike. Sio, unanielewa vizuri? Wakati Mungu ananipeleka kwenye shule ya uponyaji, Roho Mtakatifu wakati ananipeleka kwenye shule ya uponyaji alinifundisha kitu hiki: furika kwanza kuliko kujaa. Ndio uminista. Kuminista ni kufurika, sio kujaa. Amen. Kuminista ni kufurika. Kinachofurika ndo nakupa wewe, kilichojaa ndo unaondoka nacho mwenyewe. Sasa nisipofurika, nikijaa siwezi kukupa. Hii ni kanuni katika ulimwengu wa roho. Na ikitokea nimekupa pasipo kufurika, athari zitatokea kwenye ulimwengu wangu wa roho na mwili pia. Kwa wakati Roho Mtakatifu ananipeleka kwenye shule ya uponyaji, sikumuelewa vizuri. Siku moja, nadhani ni miaka ya nyuma sana, miaka ya nyuma nadhani ni kama miaka 10 hivi imepita nyuma, kuna mtu mmoja nilimfanyia maombi, alikuwa na matonses. Hem, sema matonses. Paza sauti matonses. Paza sauti matonses. Nikafuatwa, tunakuomba, tunakuomba, huyu mtoto anataka enda akafanye mtihani kidato cha 4 kesho tu, ila leo ana matonses, hata kuongea hawezi. Tunaomba uweke mkono. Na mimi nilijua tu nikishaweka mkono baba anafanya. Amen. Na kweli niliweka mkono, nilipoweka tu mkono baba akafanya. Mungu mwaminifu, matonses yakamkauka. Asubuhi anaamka yuko poa. Lakini niliweka mkono nimeamka na matonses. Hebu elewa kidogo. Amen. Mungu alikuwa mwaminifu kufanya. Unanielewa? Kwa hiyo nilipoweka mkono, maana yake matonses yakaondoka. Asubuhi akaenda kufanya mtihani vizuri, hakuwa na matonses. Mpaka wakashangaa, wakasema hakika Mungu wako aabudiwe. Sasa mtu wenyewe anaongea naye kwenye simu, anaongea pia kwa kujivuta, maana tayari ameshanianza. Au sio tu amenianza, tayari amenishika. Amen. Kwa hiyo sehemu nyingine matonsezi yake nikayachukua mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Alafu sasa shetani alivyokuwepo mjinga, hayakutoka wiki. No, hayakutoka siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu niko na, siku ya nne niko na, siku ya tano niko mpaka kujuza. Hapa mpaka nilipoenda kuwekewa mkono na nabii wa Bwana. Ilibidi niseme mzee bwana yameniota. Amen. Ila source kuna mkono nilieka mahala. Amen. Sasa na shida kuelewa inakuwaje haya kutoka mpaka nilipowekewa mkono ndio akatoka. Mtazame jirani yako, hebu sema shule ya uponyaji. Sasa tunasema huwezi kuminister pasipo kufurika, lazima ujae. Ikitokea una minister ukiwa umejaa tu haujafurika, kuna madhara yatatokea kwenye ulimwengu wa mwili kabisa, tena yakaonekana. Haikuishia hapo, sikuelewa vizuri somo. Amen. Kuna mtu mwingine pia akaje kwangu, alikuwa ni mgonjwa kabisa, hajiwezi. Sema hajiwezi. Sema hajiwezi. Alipofika akasema ninaenda nikamwone Bwana. Kweli Mungu ni mwaminifu. Nilipoweka mkono tu, uzima pale pale. Akainuka na kutembea anashangilia. Alipoondoka tu, mimi asubuhi nilishindwa hata kuamka. Si unanielewa? Nilishindwa kuamka kabisa mazima. Niko tu hivi, mgonjwa si mgonjwa, niko yani, nilichukua la kwake likawa la kwangu. Sasa tunasema ombeni sana watu wa Mungu nyie watu. Usifurahi tu baba kaeka mkono, kaeka mkono. Wewe Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo mengi yanatokeaga. Ndipo Roho Mtakatifu akaniambia, Ephraim, una minister pasipo kufurika. Wewe umejaa hujafurika. Amen. Furika kwanza kisha uminister vizuri. Ndipo nikaanza kusema, ngoja nianze sasa kujaa vizuri. Nikajihakikisha nimejaa, nikajihakikisha nimefurika, nikaenda kuminister. Hakuna kilichonirudia. Ulishawahi kusikia maroho ya malipizi? Kuna maroho ya malipizi vunja ano watoto wachanga roho ndo wanavunja. Eti umetoka kwenye huduma narudi kwa jina Yesu, maroho asinijaa hajaja. Hajafurika ila amejaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambapo akitoka kwenye huduma anakuja kufanyaje? Kuvunja. Amen. Kwa nini? Hajafurika ila amejaa. Umeletewa pepo, unaomba tu kwa jina la Yesu toka, litatoka. Lakini kuna cha kukurudia wewe. Kitakachozuia kisirudi ni kwa sababu umefurika. Wachungaji wangu na watumishi wangu, Mungu wangu awape kufurika kweli kweli.
Amen.
Kuhudumu ni kufurika, sio kujaa. Hakikisha unajaa na hakikisha unafurika ili udumu vizuri. Sasa niendelee mbele. Kwa aliposema waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Maana yake kinachofurika ni kwa ajili ya wengine, kinachojaa ni kwa ajili yako. Niendelee mbele kidogo. Kwa hiyo roho haizai mwili, roho inazaa roho. Hem, sema roho inazaa roho. Mshike mkono jirani yako, mwambie jirani, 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 jirani. Roho inazaa roho. Roho haizai mwili. Na ndio maana tunasema tunda la roho. Kwa hiyo tunda la roho maana ni impact ya hiyo roho. That's why ikaitwa tunda. Kuna source mpaka tunda imetokea. Hiyo source ni roho. Amen. Kwa hiyo roho ikaleta roho. That's why tunasema uvumilivu ni roho. Na hiyo roho ni gani? Ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sehemu nyingine uvumilivu ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sehemu nyingine sitaki kuangalia labda rapa shakarabozeke dia za kwako. Naangalia wewe una uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nikiona uvumilivu upo, nitasema hakika Roho Mtakatifu yupo.
Siangalii rekodi ziveritama, naangalia upendo upo, naangalia upole upo au na hasira, naangalia je kiasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaangalia wewe ni ufadhili ipo, furaha ipo, amani ipo, wema upo, utu upo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake nikiona haya nimeona Roho Mtakatifu, lakini niko upande wa uvumilivu. Shout amen. Amen. Okay, nimalizie kwa kitu hiki hapa. Andika. Andika, ni rahisi kuwa na ahadi ya Mungu, lakini ni ngumu kuwa na uvumilivu wa hiyo ahadi. Ni rahisi sana. Ni rahisi sana. Ni rahisi mno, tena mno kuwa na ahadi, lakini ni ngumu sana, ni ngumu sana kuwa na uvumilivu wa hiyo ahadi. Okay. Labda niongee kitu hiki. Ulishasikia kitu kinachoitwa ahadi za Mungu? Kama umesikia shout amen.
Amen.
Ulishasikia kitu kinachoitwa ahadi za Mungu?
Amen.
Amen. Lakini kila ahadi inakuja kwa condition. Hakuna ahadi ya Mungu isiyokuja kwa condition. Tunapewa ahadi, tunapewa condition. Muda mwingine utaiona ahadi bila condition, lakini inayo spiritual conditions. Kwa hiyo hakuna ahadi ya Mungu yoyote isiyokuwa na condition. Hata kama kwako ikasikika haina condition, lakini ndani imebeba condition. Kwa hiyo tukisema ahadi, maana yake moja kwa moja jicho letu pia tumeliweka kwenye condition ya hiyo ahadi. Kwa nini watu wengi ahadi za Mungu kwa hazitimii? Kwa sababu hawakaagi kwenye condition. Ndio maana ukisoma kwenye hiki kitabu cha Kumbukumbu, Kumbukumbu 28, Kumbukumbu 28, Kumbukumbu 28 kuanzia mstari wa pili, Bible inasema na baraka hizi zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Watakatifu wengi wanaanziaga mstari wa 3. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Amen. Utabarikiwa uzao wa tumbo, utabarikiwa nini? Amen. Kapo lako la nini utabarikiwa? Amen. Utakuwa kichwa sio mkia. Amen. Amen. Sijui hazina zitawekwa kwako. Amen. Utakuwa na wingi. Amen. Tunasemaga amen, lakini amen, amen, amen sio solution. Mstari wa pili anasema hivi, utakaposikia sauti ya Bwana, condition hiyo. Mtazame jirani yako, mwambie jirani, Mungu hatoagi bure. Anayekwambia Mungu anatoa bure hana ufahamu uliopevuka katika Mungu. Na ndio maana mtu akisikia Jehova Nisi anasema ni Mungu. Erikibo Mungu. Adonai Mungu. Ukimsikia naye utajua ni mchanga rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tazame jirani yako, mwambie umeipata hiyo? Zile Jehova Rafa, Jehova Shalom si Mungu. Amen. Ni majina ya madhabahu. Ni majina walipoenda kujenga madhabahu wakaita jina. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa alipojenga madhabahu, Bible inasema hivi, akaita Jehova Nisi. Jina la nini? Madhabahu. Gideoni alipojenga madhabahu akaita Jehova Shalom. Sema madhabahu. Madhabahu inaweza kuwa named, ila Mungu hawezi kuwa named. Unanielewa vizuri?
Kuna kitu kinaitwa Mungu, alafu kuna kitu kinaitwa madhabahu na majina yake. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo lekaramando zekeribo shakarabodia lemando zakarabo jeketikoribodizia. Twende kitabu cha Mwanzo dekaribodozia rimando zekerikorabos. Mwanzo 35 karimondo zekekerikorima derimondo zekeka rapaza ya karibos deribodazikidiro nankaramando zayama. Mstari wa 7 dakarabodozia raboshakarabozie linkorimondo zikedia angaramando zaya. Bible inasema hivi, akajenga huko madhabahu akapaita mahala pale El Bethel. Madhabahu ndio inaitwa jina. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo madhabahu ndio inaitwa El, si Mungu El Bethel. Twende Kutoka. Tojekete koribo oribodozokotima korimando zeketia karamando zakaraba dorimando zeketi karimondo zieketikama norimanda zayamando zeke karibodozia. Tuluke kwanza twende Ezekieli chapchap 48 rekoribodozeketia reboshakaramando zaya andaramando zayama haraboshakaraboze oribozeketirimondama orabojokotikirimanda eramando zeketia jibe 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 karamando zayamaya oribozeke riboze yamayama oriboze 48 48 ndani hapo kuanzia hata ule mstari wa 23 kushuka chini utapata kitu kinachoitwa Jehova Shama. Rama mama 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 Jehova Shama karibodozeketi karaba, lakini jina la madhabahu oribodozeke rakata ribodezekedia oriboziketi karimo oribojeketi karaba. Twende Kutoka 17 chap chap, Kutoka 17 orimando zeketia mstari wa ngapi? Wa 15 chap chap. Daramandazaya. Bible inasema Mungu akajenga. Sikia, Musa akajenga madhabahu. Amesema Musa akajenga nini? Akaita jina lake. Nashukuru sana. Ramando zeke kiribozia karaba. Musa akajenga madhabahu akaita jina lake Jehova, si Mungu, jina la nini? Karimando zeketi koribodizia. Lakini utamsikia mtoto wa Mungu anajua labda Jehova Nisi ni jina la Mungu. Ni jina la madhabahu ya Mungu. Amen. Ambayo Mungu alionekana. That's why kanisa linahitaji mafundisho zaidi. Amen. Ili tuweze kumwelewa Mungu. Bible inasema hivi, Musa akajenga madhabahu akaita jina lake Jehova Nisi, jina la madhabahu. Kwa sehemu nyingine unasema Jehova Nisi nitetee, maana sio Mungu nitetee, madhabahu nitetee. Unanielewa? Kwa kuna maombi ya madhabahu. Lazima pia kanisa lielewe kwa kina juu ya maarifa ya Mungu. Kwa kusema Jehova ile nisaidie, Jehova Shama nisaidie kwenye ile Ezekieli, maana yake unasema madhabahu nisaidie. Kwa ni madhabahu ndio inakusaidia. Kwa ukiingia kwenye majina ya kutaja majina hayo unayojua ya Mungu, maana yake unaingia kwenye majina ya kutaja madhabahu. Kwa madhabahu ndio zinakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hapa mtu anaomba maombi ya madhabahu pasipo kuelewa.
Na ndio umuhimu wa majina, maanake umuhimu wa majina kuomba kwenye madhabahu ndio lengo. Lakini hatuombi kwa Mungu, tunaomba kwenye madhabahu, lakini tunamtaja Mungu. Hapo utamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay. Kwa hiyo maana yake haya majina ni majina ya madhabahu ya Mungu, lakini si majina ya Mungu. Maana ni majina ya nini? Madhabahu. Ni mtu kabisa akaita nini? Jehova Nisi. Shida kanisa limekaa kwenye mapokeo, limekaa kwenye mapokeo sana. Mpaka imefika sehemu sasa hata mambo mengine kuamini inakuwa ni changamoto. Amen. Lakini si swala mapokeo, ni swala la Roho Mtakatifu. Amen. Kwa anasema hivi, akajenga madhabahu akaita jina nini? Jehova Nisi. Akaita jina, si Mungu. Bible haisemi Mungu akaita jina. Haisemi Musa akaita jina la Mungu Jehova, ni jina la nini? Madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kwa kitabu kile cha Mwanzo unaona hapa Yakobo anaita El Bethel. Amwiti Mungu, anaita jina la madhabahu. Ni madhabahu baada ya kujenga akaita El Bethel. Hapa Musa anaita nini? Anaita Jehova Nisi. Ezekieli kule anaita Jehova Shama. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake ni majina madhabahu. Ukiingia kuomba kwenye majina haya, maanake unaingia kuomba kwenye madhabahu. Maanake madhabahu ndio zinakutetea. Hiyo ndio tafsiri na funzo tunaolipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Niendelee mbele kidogo kwa kumalizia. Kwa hiyo ni rahisi sana, ni rahisi sana mtoto wa Mungu kuwa na ahadi, lakini ni ngumu sana mtoto wa Mungu kuwa na uvumilivu wa kuendo hii ahadi. Umbali wa kutoka Kanani mpaka Misri ni kama kilomita 600 plus. Amen. 600 na kadhaa kilomita zake hizi. Amen. Ziko 600 na ushea. Yaani kutoka Misri mpaka wapi? Kanani ni kilomita 600 na ushea. Kutoka Yerusalemu mpaka Nazareti ni kilomita 160 na ushee kidogo. Kwa hiyo kwa mguu kutoka Nazareti mpaka Yerusalemu maana yake unaweza ukatembea kwa siku kadhaa. Amen. Kwa mguu kidogo. Bible inasema hivi, Yesu alikuwa na tabia ya kwenda wapi? Kanisani. Ukianzia Luka 2 pale au 3 chini, kuna stori nzuri sana. Inasema hivi, wazazi wakamsahau mtoto wapi? Yerusalemu. Wazazi walikuwa wametoka wapi? Nazareti. Kutoka Nazareti mpaka Yerusalemu ni kilomita kama 160 hivi na ushe kidogo. Amen. Kwa kitendo cha wazazi kumsahau Yesu Yerusalemu, na wazazi kutoka Nazareti mpaka Yerusalemu kwa umbali, na kipindi hiko hakukuwa na magari, labda usafiri wa farasi, mapunda na mengine. Amen. Au kwa nini? Kwa mguu. Kwa tuseme ruti nyingi zilikuwa ni ruti za nini? Za mguu. Kwa kama Yesu alikuwa na uwezo wa kutoka Nazareti mpaka Yerusalemu, maanake ni kilomita ngapi? 160. Maanake 160 mara ngapi tukute kwenye 600? Ni mara kadhaa tu hapo. Amen. Ndio tukakuta kwenye 600. Lakini wana wa Israeli walitoka Misri mpaka Kanani kwa miaka mingapi? 40. Umbali ni kilomita 600 tunaushe. Si naongea na watu hapo. Mjifunze kuelewa. Yaani kama kuna mtu anatoka Nazareti mpaka Yerusalemu umbali wa kilomita 160 na ushe, wakati kutoka Misri mpaka Israeli ni kilomita kama 600 na ushe. Manake kwenye 160 mara kadhaa tu hapo unaweza kukuta 600. Amen. Lakini wao walitumia miaka 40. Unaweza ukaelewa Yesu alipiga ruti mara ngapi za kutoka Nazareti mpaka Yerusalemu. Kwa kama kwenda tu ni 160, kurudi maana tunaweza tukakuta kwenye 300 hivi. Amen. Kwa maana yake akirudia mara mbili au mara tatu au mara nne, maana yake tayari issue imeshamalizika, katembea 600 na. Si ndio? Lakini wao walitumia miaka mingapi? 40. Kutoka wapi? Misri mpaka wapi? Mpaka Kanaani. Jifunze kumuelewa Mungu. Kwa hiyo hawakuenda Kanani kwa muda wa miaka 40, labda Kanani ilikuwa mbali. No, kwa sababu ni kilomita 600 na ushe basi. Haijafika hata kilomita 700, iko 600 na ushe tu hapo katikati.
Bwana Yesu asifiwe sana. That's why Bible inasema kulikuwa na njia ya kufika Kanaani kwa siku ngapi? 3. Lakini kitu kilichotokea ni kwamba walikaa jangwani kwa miaka mingapi? 40. Kwa hiyo ahadi wanayo, lakini unapigishwa turuti hapo. Unadhani kwa nini? Moja ya kitu ambacho Mungu alikuwa anakitafuta kwao ni uvumilivu. Alikuwa hawajui kuvumilia wa Israeli. Moja ya hasara kubwa ambayo mtoto wa Mungu anaweza akaipata kwa kukosa uvumilivu ni kupitishwa njia ndefu ili Mungu amfundishe zaidi kuvumilia. Usipoonyesha uvumilivu unamshawishi Mungu akufundishe kuvumilia. Hebu andika kitu hiki. Usipoonyesha uvumilivu unamfundisha Mungu, unamshawishi Mungu akufundishe kuvumilia. Na Mungu akufundishi kuvumilia eti katika uzuri. Akufundishi kuvumilia kwa jambo la siku 2, 3, 4, atakupa jambo la miaka na miaka, miezi na miezi. Utaombewa wewe, utawekewa mikono wewe, itakuwa ora. Lakini sio kwamba watu wa Mungu hawafanyi vizuri, no, ni kwa sababu Mungu tu anataka kufundisha uvumilivu. Moja ya hasara kubwa ya kukosa uvumilivu, unamshawishi Mungu akufundishe uvumilivu. Ni heri ujue kujifundisha mwenyewe kuliko Mungu akufundishe. Kwa sababu fundisho la Mungu ni kweli zuri, lakini linakuja na maumivu full. Kwa hata unapoona hapa nimekosa uvumilivu, ni heri ujilazimishe tu kujipa uvumilivu kuliko kumruhusu Mungu akufundishe kukupa uvumilivu. Unaweza ukajiuliza, wametoka Misri watu hao, wameona fimbo ikigeuka kuwa nyoka. Watu hao wameona nyoka akimeza nyoka wengine. Watu hao wameona mapigo Israeli nzima. Watu hao mpaka Misri, watu hao mpaka wametoka Misri, wako jangwani, wameishiwa chakula, mbingu zinashusha chakula. Siku moja tu wameamka, tunataka nyama. Just imagine. Alafu unajua Waisraeli walikuwa sio 10,000. Ukisoma Bible inasema hivyo, walitoka jeshi kama la patalo kama 600,000 hivi na ushe. Hebu sema 600,000 na ushe. Kwa hiyo just imagine tu watu 600,000 wote wanataka nyama. Tunataka nyama. Wa baba mama eti wamemisi nyama, wako nje wamemisi nyama. Mwanzo ukaelewa Waisraeli walikuwa na vichwa gani? Yaani hawajui tuko jangwani, hivi nyama tutazitolea wapi? Twende tukawinde. Wapendwa, tuko jangwani, twende tukawinda, tufanyaje? Amen. Watu 600,000. Na ndio maana ukisoma sala ya Musa anasema Bwana, watu hao wasije wakaniua. Kwa nini? Kwa sababu kibinadamu walikuwa ni wengi, yani kumgeuka Prophet Chapu tu wanamuua. Amen. Akasema Bwana, watu hao wasije wakaniua, wataka nyama. Bwana akasema hivi, nitaachilia upepo, upepo wa mashariki utaleta kware. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaachilia upepo, upepo ukavuma. Kiwango cha upepo kuvuma ndizo kwale zile zilivyokuwa zinajipitisha kwao. Yaani zinajipitisha ziendi, maana zinataka kuliwa kwale. Ayaya. Wanazikamata, wanazipiga kisu. Mungu anasema hivi, msiweke chakula cha kesho, cha leo tu wekeni. Wanaweka mpaka cha kesho. Naamini walikuwa wanafanya hivi labda ni wamama. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasema hivi, msiweke akiba. Amen. Wewe kula leo, maliza, kesho nitaleta tena kwa wale wengine. Lakini wanahakikisha wanapika na vinabakia ili kesho amkie. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu akiamka wanakuta vyote vimeharibika. Lakini bado hawakumwamini Mungu. Just imagine watu kama hawa. Wakafika sehemu, tunataka maji. Jangwani tunaelewa maji hamna. Kwa maana yake ni kukaza. Baba akaze, mama akaze, mtoto akaze, binti akaze, kijana akaze. Amen. Wote hapa ni kukaza, tunaondoka. Wanaelewa maji hamna. Wanamwambia prophet, prophet maji. Maji baba maji. Maji baba maji. Kwa hiyo prophet ajiongeze katikati ya hali ambayo haitaki kujiongeza, lakini anatakiwa ajiongeze. Yaani kwa akili za kibinadamu akiangalia jangwani hamna kisima, hamna maji, hamna ni that's why akaenda kwenye mwamba, kwenye jiwe. Maana yake hakukuwa na solution nyingine ila jiwe. Mungu akamwambia gonga hapa.
Akagonga. Alafu kwa bahati mbaya walimfuata wakati ambapo Musa alibakia na dada yake tu Miriam. Mama yake alifariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Alibakia na ndugu yake mmoja tu, na huyo ndugu mmoja alikuwa naye amefariki. Akiwa amefariki Miriam, akiwa amefariki, kitu kilichotokea, watu badala waende kwenye msiba kumtia moyo profeti wao, amen, wanataka maji. Amen. Kwa badala waende kumencourage mzee, pole bwana, jitie nguvu, tutafika hata kama tutapungua. Amen. Lakini wao wakamwambia tunataka maji. Na ndio maana Musa aligonga mwamba mara mbili. Lakini ukienda kithiolojia, na ndio maana tunasema hivi, nchi inayoongozwa na mfumo wa serikali inayoamini kidemokrasia, maana yake tunaita hii ni democratic what? Government. Lakini kuna kitu kinaitwa theocratic. Hebu sema theocratic. Amen. Tunasema hawa wanaongozwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Kwa hiyo sasa ikafika wakati ambao akagonga mwamba mara mbili, badala mara utasikia walokole wengi. Amen. Alikuwa na kiburi, alianza kujiinua. Ukitaka kujua walokole wanaongea, hebu upite kwenye majaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huenda amemtenda Mungu dhambi huyo. Walokole wengi sana ni waongeaji, wana midomo mirefu. Mtazame jirani, akwambie jirani, una mdomo mrefu, usio wa kwanza kutupa jiwe. Kabla kutupa jiwe, tazama chini kilichoandikwa na Bwana Yesu. Bible inasema Yesu aliandika. Wakati anaandika kila mtu aliondoka akamwacha binti. Amen. Okay, nisisitize kitu hiki. Kwa hiyo kwa nini aligonga mara mbili? Kiali ya kawaida, kwa sababu alikuwa akatoka kwenye nini? Kwenye msiba. Kwa hiyo yuko kwenye msiba. Alafu unakuja tu wa baba, wa mama, watu na madevu yao, watu na umri wao, wazee wamechoka, watoto wamemzunguka, baba maji, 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 maji. Akatoka kwenye msiba, lazima upaniki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tunasema hivi, ni muhimu kujifunza kuombea watu wa Mungu. Kwa mtu anapoenda kwa mtumishi, aendi labda huyu mtumishi labda nimpe muda, nimekuja papa yadi. Amen. Yeah. Kujifunze pia kumwendea mtumishi na kumwombea nani? Mtumishi. Shout amen, amen, amen. Sasa twende kwa kitabu cha Ibrania. Ibrania 6:13. Ibrania 6:13. 15. Bible inasema kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi, kwa sababu alikuwa mkubwa, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kumpa, aliapa kwa nafsi yake. Kwa sehemu nyingine tunasema ahadi haiji hivi hivi, ahadi inaapwa. Kwa kila unapoona ahadi maana yake kuna kilichoapwa, Mungu ameapa. Kwa hiyo mpaka ukiona ndoto maana yake Mungu ameapa. Ukiona maono Mungu ameapa. Ukiona sauti ya mtumishi inatoka juu yako Mungu ameapa. Ukiona neno la Bwana unasoma Mungu ameapa. Kwa hiyo hakuna ahadi inayokuja tu kwa sababu Mungu akajisikia. Kila ahadi inakuja kwa sababu imeapwa na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee mbele kidogo. Bible inasema akisema, hakika yangu kukubariki nitakubariki na kukuongeza nitakuongeza. Na hivyo kwa kuvumilia akaipata ile. Emsema kwa kuvumilia akaipata ile ahadi. Hebu note kitu hiki. Ahadi iliapwa, lakini aliipata kwa kuvumilia. Ahadi aliyetamka sio mtumishi, ni Mungu halisi original, lakini aliipata kwa kuvumilia. Kwa Mungu atoagi simple simple tu.
Mungu atoagi bure. Mungu aga anatoaga na kigezo. Tazame jirani yako, mwambie jirani, Mungu hatoi bure. Na kama angekuwa anatoa bure, waliobarikiwa angekuwa wengi sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu atoagi bure. Mungu akitoa ujue kuna condition. Na moja ya condition kubwa juu ya ahadi na maono makubwa ni kuvumilia. Hilo neno alilolitamka ni Mungu halisi kwa Ibrahim, lakini Ibrahimu alipata kwa kuvumilia. Just imagine, mtu mpaka amepokea malaika nyumbani kwake, lakini malaika hawakufanya kusimplify labda Ibrahimu apate haraka haraka. Wao alienda kwa sababu ujio wa malaika ni tofauti na ahadi. Ahadi ni kingine, malaika ni kingine. Ahadi unaipata kwa kuvumilia. Haijalishi waliokujia kukupa hiyo ahadi ni malaika, lakini lazima upate kwa kuvumilia. That's why akasema hivi, kwa kuvumilia akaipata ile ahadi. Tena Bible inasema hivi, katikati yao alikuwepo Mungu, yani Bwana Yesu alikuwepo katikati yao. Kwa hiyo Ibrahimu alimuona Yesu kabisa akiwa kwenye fomu ya mtu, lakini kumuona Yesu kwa kwenye fomu ya mtu haikusimplify kupata mtoto haraka. Hey! Unanielewa vizuri? Ibrahimu alitembelewa na malaika, aliona malaika kabisa. Lakini Ibrahimu kuona malaika haikurahisisha kitu kwa yeye kupata mtoto haraka. Alipoambiwa majira kama haya mwakani, ikawa vile vile. Subiri majira kama haya mwakani. Kwa utasubiri mwezi wa kwanza, wa pili, tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, ndio hivyo. Tuende mpaka majira kama haya, tumalize kipindi hiki chote. Kisha kwanza majira kama haya next year ndio tuonane. Si unanielewa vizuri? Yes. Aliipata kwa kuvumilia, japo kwamba aliyotamka alikuwa ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Mungu atishi na reka pasa karemando zekete, ukanena siku moja baba nipate. Ukaanza vibe la kwenda ibadani ibadani ibadani, ili unajua hapa napata, tishu hivyo. Wanjo, lakini utapokea kwa kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtazame jirani yako, mwambie jirani, kuna mtu aliona malaika, lakini malaika, paza sauti, sema lakini malaika hawakushawishi apokee mtoto kwa haraka. Mwambie jiongeze wewe. Kuna mtu aliona Mungu. Mungu akija kwenye fomu ya mtu kabisa, kwa mtu aliona Mungu. Amen. Bible inasema hivi, watatu mmoja wapo alikuwa ni Mungu aliye hai. Kwa kuna mtu aliona Mungu, Ibrahimu. Mungu alimuona, lakini japo alimuona Mungu haikurahisisha Ibrahimu apokee mtoto haraka. No. Bible inasema hapa kwenye nini? Kwenye Ibrania anasema kwa kuvumilia akaipokea ile ahadi. Kumbe tunapokea ahadi kwa kuvumilia. Haijalishi ahadi imetoka kwenye madhabahu, ni nani aliyetamka, lakini tunapokea kwa kuvumilia. Jifunze kuvumilia, jifunze kuvumilia. Hata kama umeona hapa nimefika mwisho, sasa nifanyaje? Paniki zako wewe usimletee Mungu. Mtazame jirani yako, mwambie mahangaiko yako usimletee Mungu. Amen. Amalize mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey, mimi na mahangaiko, mimi na mahangaiko. Mimi naacha kuabudu, naabudu nyumbani. Mimi na mahangaiko, naacha kumwomba Mungu. Maana mimi namuomba Mungu anisaidie, Mungu anitetee. Mimi sijui vipi, sina tatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mahangaiko Mungu anasikia, afu mwisho wa siku akija anakuambia vumilia. Kwa kuvumilia. Kuna mtu aliona malaika walimtembelea kabisa Ibrahimu. Tena wale malaika hawakwenda tu kiholela holela, na wakapiga msoso wa Ibrahimu. Amen. Kwanza ukashangaa, mbona nimekaa ibadani, nimekaa kwenye kanisa, kutoa natoa, kuomba naomba, simuoni Mungu. Vumilia. Kuna watu walipiga msoso wa Ibrahimu. Tena wanasema nyama zilizonona. Bwana Yesu asifiwe sana. Walishiba, wakala vizuri. Amen. Alafu kubariki wakabariki, but haikurahisisha. Walivumilia. Bible inasema kwa kuvumilia akaipokea ahadi. Mtazame jirani yako mwambie hakuna shortcut. Huo ndio ukweli na hii ndio kweli. Huo ndio ukweli na hii ndio kweli, usisahau.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu aliona malaika, alafu kuna mtu ambaye alimpikia malaika mpaka Mungu, yani mpaka Mungu naye alipiga msosi. Kwa hiyo mwanadamu wa kwanza chakula chake kuliwa na Mungu aliye hai katika fomu ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa ni Ibrahim. Kwa Mungu alienda pale akapiga msosi akaona Sara anajua kupika. Amen. Amen. Akasema yuko vizuri. Malaika nao akasema yes, big up. Amen. Na akakaa hapo wakaondoka. Kwanza kushangaa, mbona mimi natoa? Mbona mimi nafanya vitu kwa Mungu? Kuna watu walifanya kwa Mungu pia. Amen. Walipofanya kwa Mungu haikurahisisha. Ukifanya kwa Mungu mwanangu hairahisishi, lakini ukifanya kwa Mungu inakusababisha upokee ahadi. Amen. Kuna tofauti ya kurahisisha ahadi na kupokea ahadi. Unavyo apply vitu kwa Mungu, aidha kwa kufanya lolote lile unalolifanya, aidha kwa kutoa, aidha kwa ibada, aidha kuhudhuria vizuri madhabahuni, aidha kuomba, kusoma neno, kuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu, hairahisisha ahadi. Hii inasababisha Mungu alete ahadi. Kwa Mungu akishaleta ahadi, kuna hatua inayofuata. Hatua inayofuata ni kuvumilia. Lakini watu wengi wanajuaga labda ukija madhabahuni tunakurahisishia. No, hii sio kweli. Sasa Bible sasa hivi mkijua kweli, Bwana Yesu asifiwe sana, itatuweka huru, na huu ndio uhuru wa Roho Mtakatifu, ya kwamba tukifanya kwa Mungu tunapokea ahadi, lakini ile ahadi inaletwa kwetu kwa kuvumilia. Jifunze kuvumilia. Kuvumilia hakukwepeki. Mtazame jirani, akamwambia jirani, umefika wapi wewe? Kuvumilia hakukwepeki. Iko hivi, hakuna kitu kibaya kama kupokea cha kwako nje ya season yako. Yaani sumu ya kwanza ya mtakatifu wa Mungu ni kupokea cha kwake nje ya majira yake. Ni kitu kibaya sana, na hakuna kitu kizuri sana kama kupokea cha kwako ndani ya season yako, kupokea cha kwako ndani ya majira yako. Muda mwingine unatamani hata utafute vishortcut shortcut tu, mradi usimplify simplify tu, hutafurahia baraka. Kuna kitu kinaitwa Christ au kuna kitu kinaitwa crisis. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza ukajua labda Mungu amenifanyia, lakini migogoro umekufanyia. Mungu amenifanyia, lakini ndio amekaribisha migogoro. Kwa baraka inaweza ikageuka ikawa laana. Baraka inaweza ikageuka ikawa hatari. Baraka inaweza ikageuka ikawa mabaya. Kwa nini? Kwa sababu umepokea kitu ambacho nje ya nini? Wakati wako. Usiforce. Kaa kwenye wakati, tulia. Ni kawaida ya majaribu kuwa yanaunguza. Mtazame jirani yako, mwambie unacho kiatu kama cha kwangu. Mimi kiatu changu ni kizito na namba yangu ni kubwa. Paza sauti, mwambie jirani, jirani, jirani. Hebu mshike mkono, nyanyuka naye, mshike mkono, nyanyuka naye, mshike mkono, nyanyuka naye. Mwambie jirani. Paza sauti, mwambie jirani. Una kiatu kama cha kwangu? Mwambie kiatu changu mimi ni kizito na namba yangu mimi ya kiatu ni kubwa, imenizidi mguu wangu, na kikombe ninachopitia kimenizidi mpaka umri. Nione hivi hivi, yupo anayenitia nguvu. Mwambie nawe usikate tamaa, jitie nguvu, inua moyo wako, inuka upya. Shout amen. Nyanyua mkono mmoja wa kuume juu, sema Mungu nifundishe kuvumilia na nipokee ndani ya seasons zako kwa damu ya Yesu. Amen. Sema Bwana Yesu. Nenda mkono wa kushoto, sema Bwana Yesu. Kulia, Bwana Yesu. Mbele, Bwana Yesu. Nakushukuru. Jinyoshe kidogo mwanangu. Amen. Jinyoshe kidogo mwanangu. Kisha unaweza ukakaa. Okay, nimalizie kwa kitu hiki hapa.
Watu wengi wanajuaga tukija kanisani tunarahisisha kwetu. Amen. Au watu wengi wanaotoa wanatoa kwa sababu ya kurahisisha labda. Hawa ni watoto wachanga. Kanisani tunakuja kuishi kwa neno la Bwana. Na ndio maana Biblia inasema hivi, ataishi kwa kila neno litokalo katika kinywa. Kwa hiyo ukijiona umekuja kanisani, maana umekuja kuchukua neno la kuishi. Sio, unanielewa vizuri? Na ndio maana alipoambia hivi badili liwe nini sijui, akakataa sema ataishi kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana, cha Mungu. Sasa maana yake tukija kwenye ibada au tukija kanisani, maana yake tunakuja kuchukua neno la kutufanya tuishi kwenye season yetu, tuishi kwenye majira yetu, tuishi kwenye wakati wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah. Sasa na kufanya vitu kwa Mungu sio shortcut. Usisahau. Ukiona unafanya vitu kwa Mungu, fanya vitu kwa moyo wa upendo. Usifanye vitu ukijua una simplify vitu fulani hivi ili Mungu atende. Hapana, hii ndio kweli. Ukifanya vitu kwa Mungu, maana yake unasababisha Mungu alete ahadi. Hiyo tu, huo ndio kweli. Ila si Mungu alete shortcut. Mungu analeta ahadi. Kwa chochote kile unachokifanya kwenye madhabahu, chini ya madhabahu, unamsababisha Mungu alete ahadi. Lakini ile ahadi ili uipokee, unaipokea kwa kuvumilia. Kwa hiyo kuomba utaomba, kufunga utafungwa, I mean kufunga utafunga, kujazwa roho utajazwa roho, kunena utanena. Amen. Lakini bado sio shortcut yako wewe. Haya yote yanaumba ahadi ya Mungu kwako. Baada ya ahadi kuwepo, hatua ya pili inayofuata ni mtu kufanyaje? Kupokea kwa kuvumilia. Mtazame jirani yako, mwambie jirani, hata kama umefika mwisho, vumilia. Kwa hiyo kuna mtu aliona malaika, kuna mtu aliona mpaka Mungu, japo aliona Mungu, japo aliona malaika, haikuweza kushawishi apokee haraka. Malaika na Mungu alileta tu ahadi, ila ahadi aliipokea kwa kuvumilia. Neno lianza likatoka madhabahuni, ukashangaa, mbona silioni? Amen. Neno lianza likatoka kwa mtumishi, mbona mimi sioni? Mungu anaweza akakuletea ndoto njema sana, mbona itimiaje? Unaweza ukalala ukaota unashika minoti minoti afu umeisambaza sambaza we, yaani una mapesa mpaka unajitamani wanunue mpaka watu. Amen. Maana una hela nyingi, ila ukiamka hata uelewe siku inaanzaje inaishije. Alafu sio mara moja unaweza kushangaa leo, kesho, kesho kutwa mtondogo ndio hivyo. Bwana vipi? Amen. Jifunze kuvumilia. Mwanzo ukashangaa, huyu mtumishi mbona yuko hivi? Mimi nimejifunza kuvumilia. Wakati tunaanza huduma tulikuwa tukiabudia kwenye nyumba ya mtu. Amen. Kumbuka wakati watu wakija ni watu wanne, watano ndo wanakaa hapo. Wale wale. Ila maombi yake si chini ya masaa 7. Kwa unakaa sala kwanza rapo sheka rabo dezekima. La pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, la saba, la nane. Umejaa upako, unaenda kwa watu wanne. Jifunze kuvumilia wewe. Si unanielewa vizuri? Siku ya kwanza tunaanza huduma ni toboa 12. Masaa mangapi? 12. Nimejaa upako, nimefurika upako, ila naenda kukaa kwenye kameza. Yaani mpaka upako wenyewe unafyonzwa. Amen. Lakini bado hatukuacha maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Eti nimeona siku kuna wawili hapa, nitahubiria vipi neno? Nikamwambia Bwana, sasa hivi nimebaki na namba 4 tu.
Maana Bible inasema uliwatokea wale watatu na mmoja akawa niko wanne tu ananitosha. Okay. Niandae neno la dakika ngapi? Bwana akasema, we kuwa mwaminifu kwenye kweli yako, nitakuinua kwa wakati. Fundisha kweli, kaa kwenye neno, fundisha neno. Kwa tuko kwa hiyo idadi inatoa neno hata masaa mawili au matatu. Na hapo wanangu wananyanyua mkono, baba sijaelewa swali. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijaelewa kitu fulani, wanauliza. Tumevumilia wewe mpaka tuko hapa. Usipokuwa mwaminifu kwa kidogo, utakuwa mwaminifu kwa kikubwa. Eti nitaomba masaa mengi nikishamiliki maelfu. No. Watu wawili tu huwezi kuombea hata masaa 7. Huwezi. Utatoboa vipi kwa watu 300, kwa watu 3,000, kwa watu laki? Na moja ya maono yangu ni kujenga kanisa kubwa sana. Amen. Huenda likawa la kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Huenda likawa la kwanza katika ukanda wetu. Kwa nini? Nimevumilia sana. Kwa hiyo sitapoteza fursa yangu ya kubarikiwa hata kidogo. Yaani ikikaa tu vizuri, nyie mtakuwa mashahidi wangu. Ndio maana nasema siku moja hapa hapa mtashuhudia hapa hapa nikiwa na kimaiki cha hapa mdomoni. Hey! Naeleza. Afu wanangu na nilikopo juzi Bwana akaniambia anza kuombea wanao magari. Hey. Nikasema naachilia upako wa magari kwao. Ayayayaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Viongozi wa drive, nyanyua mkono wako juu, sema ninapokea. Sema ninapokea upako. Sema ninapokea upako kwa jina la Yesu. Just imagine. Hebu mtazame jirani yako, mwambie hivi, watu wanne kuomba masaa 7 vipi? Amen. Mpaka hapa tulipofika ni Ebeneza. Mungu ametuleta ukumbini bwana. Hii. Yaani hata ukitazama watu wanatazamika. Hey. Sina mpango wa kukata tamaa kabisa. Amen. Nimejifunza kuvumilia. Mambo yangu nayapokea kwa kuvumilia. Paulo anasema hivi, kama nilivyokuwa mimi katika Kristo na ninyi muwe hivyo hivyo. Na mimi nakueleza kama nilivyokuwa na Mungu wangu nawe ukawe hivyo hivyo kwa jina la Yesu. Jifunze kuvumilia. Maisha sijui yanakuaje. Jifunze kuvumilia. Kama kupigika utakiwa umepigika kitambo, huko town bado. Amen. Mtazame jirani yako, mwambie utakiwa uwe bush kitambo, ila huko town bado. Mwambie prophet in town. Ay. Kama kuharibika utakiwa kitambo. Amen. Kama kuangamia kitambo. Kama kuhama mji kitambo. Lakini kwa nini tunasongamana mjini? Tutabanana hapa hapa mpaka tubarikiwe.
Amen.
Yaani hapa hapa mpaka tufanikiwe.
Amen.
Mtazame jirani yako, mwambie usinitazame kiuoga. Mimi nitabanana hapa hapa mjini na nitatoboa hapa hapa mjini. Hapa hapa mjini. Mungu wangu akubariki. Ninatamani uone ninavyoona. Amen. Afu Bwana ananiambia hivi, nenda mlimani ukaombe. Nikamwambia Bwana nende nikaombe. Nenda nikaombe. Nenda ukaombe. Kwa nenda mlimani kuombea watoto wako wanne, watano. Nenda kukaa kuomba mlimani. Baridi linakupiga, unakesha wanne tu watano. Sio mara moja, ni cycle. Bwana Yesu asifiwe sana. Just imagine. Mungu huwaga habariki kiholela. Mungu anabariki hatua kwa hatua. Kila hatua ulionayo ni sababu ya kumsababisha Mungu akubariki au asikubariki kwenye hatua ijayo. Sasa hivi ukifeli kuiendo hatua ulionayo, hakika huwezi kuingia hatua inayokuja. Kwa nini? Kwa sababu hatua ya kesho inapimwa sasa. Amen. Mtazame jirani yako, mwambie usidharau wakati mdogo ulionao. Mwambie usidharau mazingira madogo ulionayo. Mwambie usidharau hali ulionayo.
Hivi unajua hali ulionayo ni prayer point ya somebody huko? Yaani kuna mtu ambaye yuko somewhere huko anaomba, Baba nibariki, nifikishe level fulani, alafu hiyo level ndio unayo. Kila hali anayopitia mtu ni prayer point ya somebody huko. Amekaa anamwomba Mungu ambariki, ampitishe, amfikishe kwenye level alionayo yeye. Mtazame jirani yako, mwambie jirani, wewe ni prayer point ya mtu. Usikate tamaa. Watu wa ufalme hawakatagi tamaa kiholela holela. Watu wa ufalme wa Mungu tunakaza mpaka mwisho. Ndio maana Ibrahimu alipoambiwa toka kuyumbayumba, akujua ni wapi endapo, lakini alikaza kwenda Kanaani. Alipofika Kanaani, Mungu akambariki. Mimi nasema utakaposimama kukaza na Mungu aliye hai, ni lazima Mungu akubariki mpaka ushangae. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni ushuhuda unaoishi. Msema mimi ni ushuhuda unaoishi. Usiharibu ushuhuda wako basi. Eti alivumilia vumilia afu mwishoni akafeli akashindwa akaangamia kafa. Kafia dhambi. Hapana. Mtazame jirani yako, mwambie unao ushuhuda. Mwambie wewe ni ushuhuda unaoishi. Usiharibu ushuhuda wako. Umalizie. Unaona mambo yameharibika, usikate tamaa. Mambo yaeleweke, usikate tamaa. Mambo yako shagarabaga, usikate tamaa. Kwa sababu tu baba hujui ninayopitia, huelewi. Hey! Sina haja ya kuelewa kwa sababu unajua Mungu aliyekutoa huko ulipotoka ndiye atakayekufikisha unapoelekea. Kuna yule Mungu ambaye kakutoa huko akakuweka hapo ulipofika. Kuwepo hapo tu, sina haja ya kujua ni hapo unaopitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aliyekuweka hapo ndiye Mungu atakayekutoa hapo hapo kukupeleka kule. Sikia, utofauti wa hapa na kule ni here na there. Mtazame jirani yako, mwambie jirani, utofauti wa hapa na kule ni T. Kuna kitu kinaitwa here na kwa kinaitwa there. T ina represent time. Bwana Yesu asifiwe sana. Utofauti wa hapa na kule ni muda tu. Here, there, time. Bas. Jifunze kujipa muda kwa damu ya Yesu. Amen. Hata kama unaona akili zako zinakupa kabisa kupaniki, jifunze kujituliza. Jifunze kuwa mvumilivu. Hata kama huoni milango, jifunze. Muda mwingine useme hata Mungu, hata kama nitapapasa papasa, bora tu niko na wewe na Mungu kuliko kupapasa bila Mungu. That's why Bible inasema hivi, ni heri kuingia uzimani ukiwa kiwete, ukiwa una mkono, ukiwa una mguu. Bible inasema ukiwa una jicho. Bible inasema ni heri kuingia hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ni bora kuingia hivyo afu na Mungu kuliko kuwa mzima afu kaenda jehanamu. Maana ni heri ukaumia pamoja na Mungu aliye hai kuliko kupata furaha afu Mungu hayupo kwako. Amen. Ni heri kuteseka ukijua ninateseka na Mungu aliye hai, Mungu yupo hapa, kuliko kuenjoy kwa siku moja au wiki au mwezi au miaka alafu Mungu huna. Mtazame jirani yako, mwambie jirani, utofauti wa hapa na kule ni T. Here, there, T, time. Jifunze kujipa muda. Walokole wengi wanafeli kujipa muda, wanashindwa kuvumilia. Alafu kisingizio chao tumeomba sana. Kwani maombi ni kigezo cha kurahisisha mambo yako? Maombi sio kigezo cha kurahisisha mambo yako. Wewe Ibrahim baba imani, unataka uniambie alikuwa aombe? That's why tunamuita baba imani. Tena baba. Baba imani. Alikuwa aombe. Bible inasema alikuwa anatembea siku tatu kwenda kuabudu. Mwambie unatembeaga siku tatu wewe? Sio siku tatu, yani sio kaenda mara tatu. Umbali wa siku tatu. Siku ya kwanza inaisha, ya pili inaisha, ya tatu inaisha, ndio aenda kuabudu. Ila wewe upo kati tu hapo, ukitembea tu hapa mchana umefika au jioni au asubuhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini itokea samba anaenda kuabudu kwa siku tatu. Lijitu hilo mpaka likamtoa mwanae wa kumzaa kabisa. Unaweza ukaelewa alikuwa ni mtu wa namna gani juu ya Mungu. Usitaki uniambie alikuwa aombe. Amen. Lakini Mungu vipi, mbona kumjibu?
Maombi sio kigezo, maombi sio rushwa. Usitumie maombi kama rushwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usitumie maombi kama rushwa ya kumconvince Mungu, si labda Mungu unipe shortcut. Mungu hayupo hivyo. Ndio maana kuna mengine huwezi kujibiwa kwa sababu hujui unayoomba. Kuna wengine wakiomba wanaomba ni kama wanampa Mungu ongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jua jinsi ya kuomba vizuri kama inavyopaswa kuomba. Kaa kwenye neno, tulia, jipe muda, afu one kama Mungu afanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Vumilia. Tumalizie andiko hili la Luka. Mimi majaribu yamenizidia, yamefika mwisho, nipo kingoni, niko juu tu, naona pumzi nakata. We, Mungu haui mtu. Haui. Hawezi kuleta jaribu la kukuua wewe, kutoa roho yako. Haui mtu. Hayo ni mahangaiko yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Vumilia. Unaweza ukawa na maono makubwa ukaharibu mwenyewe. Unaweza ukawa na mipango mikubwa ukaharibu mwenyewe. Eti nikipanga tu, nikiingia hapa, nikiingia hapa, nikiingia hapa, nimeshatoboa, nishatoka tap. Watu wengi wanapenda kubarikiwa kwa siku moja. Ndio utajikuta upo kwenye hizi organizations za ajabu ajabu za mapepo na majini na Freemason. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio utajikuta unaenda kwa waganga. Sasa nataka kufanikiwa tu chap chap pa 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 pa. Yes, utajikuta huko tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni heri kuumia pamoja na Mungu aliye hai. Tena imeandikwa hivi, Musa kwa imani aliteseka pamoja na watakatifu wa Mungu. Maana yake ukiumia ukiwa na Mungu, maana yake unaumia pamoja na watakatifu wa Mungu ambao wameamua kukaa vizuri na Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtazame jirani yako, mwambie jirani, yaani kichwa chako hiko kisinuse hema ya mganga milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kadri siku zinavyozidi kwenda, watoto wa Mungu wengi wanaenda huko. Wengi sana. Juzi tu nilikuwa nimemhudumia mtu. Nimetoka kumhudumia tu mtu pap. Natoka kumhudumia. Afu kama dakika 2 nikamhudumia tena. Nikamwambia umekutana na nani? Nimekutana na rafiki yangu. Rafiki yako anaenda Tanga. Njoo aenda Tanga. Kakwambia anaenda si kwa babu yake. Babu yake. Sio babu yake, ni mtaalamu. Mtaalamu. Aenda kutengenezwa. Afu yeye mwenyewe atakwambia, ukimueleza tu unaenda kwa mtaalamu. Ukimueleza tu hivyo atakuweka wazi. Mpigie simu sasa hivi. Anampigia tu simu sasa, anamwambia ya kweli. Naenda kwa mtaalamu. Twende basi. Afu huyo mtu naye anamjua Mungu. Miguu yangu milele na milele haitagusa hema za giza. Haitagusa kambi yoyote ile ya shetani. Hata dhambi haitachangamana nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Nilishaamua msalaba mbele, dunia nyuma. Nilishaamua kuishi hivi na Mungu wangu. Natengeneza historia yangu itakayosomwa mbinguni. Wewe hujui mbinguni kuna historia inayosomwa? Mtazame jirani yako, mwambie jirani, hujui kwamba kuna kasivika atasomwa juu huko mbinguni? Anasimama malaika. Mimi ni malaika msomaji, ndio. Anamtaja jina, jina ni fulani fulani fulani. Huyu kazaliwa mwaka fulani, mwaka fulani, mwaka fulani duniani. Kalipozaliwa, kalipokuwa standard ya chini hapo, kalianza kuiba. Kalikuwa kakirudi kanadokoa nyama. Unaonekana kabisa ulivyokuwa mtoto, unaenda unadokoa kila kitu. Amen. Kalipokuwa kakubwa, kameanza la saba, kamemaliza, kalikuwa kagaidi gaidi, kanasikia kama kasikii. Kakaenda form 1. Kwenda form 1 ndio kakakengeuka kama akili zake zikavurugwa. Kufika form 4 akiwa hivi kafanya, alikuwa anawafanyia hivi walimu darasani. Mwalimu anafundisha, wewe uko nyuma ukifanya hivi unaonekana. Amen, unaonekana. Yote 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 inaandikwa. Amen. Kakatoka kakaenda chuo.
Au kakaanza maisha au kakafanya mambo mengine. Alikuwaga huyu anakaaga gizani gizani sana, ikifika saa fulani. Mimi gizani wapi? Wewe gizani uko unakaa, screen yako inafunguka, uko gizani, utajikataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ukishajiona maana unatumia saa, baba endelea. Amen. Kalipotoka hapo kakampokea Yesu. Kalimpokea Yesu kakiwa na hali mbaya. We, mbinguni na furaha, makofi. Kalipompokea Yesu vipi? Kakaanza kuangalia angalia, niende huko niende huko. Waanza kuchukua maisha yako yote ya wokovu. Kalipokuwa kakitoa hela, kanafikiria nyumbani, hii hapa hii, hapana. Hii ngoja niende na jero. Amen. Anatafuta chenchi huyo. CV inakaa inasomwa. Akishatoka hapo akirudi nyumbani, maisha yake ya nyumbani yako hivi, maisha yake ya kanisani yako hivi. Kwa kama kanisani unaonekana mzuri, nyumbani mbaya, haya. Nyumbani kanisani mbaya, nyumbani mzuri, haya. Nyumbani mzuri, kanisani mzuri, haya. Yote yanaonekana. Kila ulilowahi kulifanya chini ya jua litaonekana, mpaka mimi nitaliona. Afu mpaka la kwangu pia utaliona. Sasa si ujilinde bwana, usipate aibu. Mtazame jirani yako, mwambie jirani, si ujilinde. Amen. Alafu sasa alikufa kizembe. Alikufaje? Alikufa tu, hakutakiwa afe hapa muda huu, haitakiwa afe umri huu. Kwa sababu kuna aina mbili ya kufa. Kuna kufa kumaliza assignment yako na kuna kufa kabla kumaliza assignment yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyu alikimbia majukumu, huyu alikimbia majukumu, yeye alikufa. Alikufa hivi, alinigwa na wachawi. Mtakatifu wa Mungu, tunaimba shujaa Bwana amelala katika Bwana. Bwana atakuja kumwamsha siku ya mwisho. Kumbe alinigwa na wachawi. Na mpaka mchawi anakuja kukuniga, maana kuna upenyo umeacha, kuna kadhambi kako. Kwa maana yake uingii mbinguni. Sio wote wanaofia usingizini wanaingia mbinguni, watakatifu wa Mungu. Alafu unajua kuna surprise mbili ukifa. Kuna surprise mbili ambazo mtu anakutana nazo mtu akifa. Unazijua hizo? Na hizo surprise ni hizi hapa. Wale unaodhani wameingia mbinguni hutawaona. Asilimia kubwa. Unaodhani kwa akili zako wameingia mbinguni hutaona kwa asilimia kubwa. Alafu wale usiokaaga kuzani kwamba hawa hawaingii mbinguni utaona wako juu. Ili timie neno ile, wa mwisho atakuwa wa kwanza, wa kwanza atakuwa wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, kwa hiyo utashangaa, hai, hata wewe umeingia huku. Ngoja nimuulize Bwana, Bwana ukaingiaje? Mimi nilikuwa ninamjua kabisa yule, enda zake, enda zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu baada hapo mwisho wa mambo yanakuwa yamefika. Na ndio maana mtu akifa kuna viungo vitatu vinakufa haraka. Yaani tu mtu akitaka afe kuna viungo vingapi? Vitatu. Kiungo cha kwanza miguu. Amen. Sasa miguu inapata nini? Baridi. Wewe unadhani kwa nini miguu inaanza kufa? Miguu inaanza kufa kwa sababu usikimbilie kwa pasta. Amen. Usikimbilie kwa nani? Kwa pasta. Kwa hiyo bakiage hapo hapo. Huwezi kumove, huko tu hapo hapo. Jambo la kwanza, kasha kuweza miguu. Jambo la pili inakuja ni mdomo, kinywa hakiongei. Kwa nini? Kwa nini kinywa hakiongei? Kinywa kipo kwa ajili ya kuconfess. Usije ukakiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Sema Bwana Yesu. Ninakuja kwako. Sema Bwana Yesu. Yaani mpaka unatamani nafasi ndio ijirudie tena. Kitu cha mwisho ni masikio. Bible inasema hivi, imani huja kwa kusikia. Kwa sikio linatengeneza faith. Kila unapoona sikio, manake kuna imani ambayo inaumbwa. Sikio ndio linapokea imani. Kwa hiyo kwa nini sikio hufa? Masikio hufa ili watu wasipokee imani ya nani? Ya Yesu Kristo wa Nazareth. Na hiyo ndio sababu ambayo shetani hukimbilia kwenye hiyo milango mitatu ya haraka haraka, viungo vitatu vya haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni heri kuteseka tukiwa na Bwana Yesu, alafu tukabarikiwa tukiwa na Bwana Yesu, kuliko tukashindwa kuvumilia alafu tukaishia huko. Hapana, hii sio sampuli ya kuchomwa moto. Mtazame jirani yako, Mwambie jirani, sio sampuli ya kuchomwa moto. Hivi kwa muda wote uliokaa kwa Yesu uende ukaungue moto? Mtazame jirani yako, mwambie jirani. Mwambie jirani, kwa muda uliokaa kwa Yesu uende jehanamu kweli wewe? Nyanyua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu. Yawezekana kuna dhambi ambayo nimeitenda na katika kutubu nikajua nimeitubu, lakini sikuitubia. Nimesimama mbele zako nikisema naitubia hiyo dhambi. Naomba unisamehe dhambi za mawazo, dhambi za matendo, dhambi za maneno. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Mimi ni wako Bwana. Ninakiri kwa imani ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninakiri kwa imani ya kwamba alikufa na akafufuka. Ninamwamini Yesu, namwamini Yesu, namwamini Yesu. Nitasalenda kwa Yesu na mamlaka ya shetani haitaniweza. Hii sio sampuli ya moto, hii ni sampuli ya kuishi maisha matakatifu na kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Mungu uliniwekea mbingu mimi, na ndio maana ukasema ninaenda nyumbani mwa Baba kuandalia makao, ili mimi nilipo nanyi muwepo. Mungu, sehemu yangu ipo juu mbinguni huko, sehemu yangu ipo kwa jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti. Nisaidie kuishi maisha kukupendeza kwa damu ya mwana-kondoo we pray. Mungu wangu akusaidie uishi maisha kumpendeza Bwana, ukae kwenye uvumilivu, waweza kusimama. Tunamwabudu Mungu anayeweza mambo yote. Ukisoma hii Luka 18:7 anasema, na Mungu je, hatapatia wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao. Kumbe unaweza kulia, lakini Mungu anatazama uvumilivu. Unaweza kulia mchana, unaweza kulia usiku, Mungu anatazama uvumilivu. Amen. Tafsiri ya kulia maana yake ni kuomba. Kwa hiyo unaweza ukamwomba Mungu wewe, lakini bati Mungu anajikita na uvumilivu. Kwa hiyo Mungu anaangalia nini? Uvumilivu. Mungu angalii maombi mwanangu. Yaani Mungu kama angeangalia maombi, kuna watu wanaomba. Mungu angalii maombi kabisa. Mungu anaangalia nini? Uvumilivu. Tazame jirani yako, mwambie jirani, Mungu atazame maombi. Japo maombi ni muhimu sana, lakini Mungu atazame maombi. Mungu anatazama uvumilivu kwenye maombi. Amen. Kwa hiyo hata kama unaomba, endelea kuvumilia huku unaomba. Utamwona Mungu sana. Haijalishi upo kwenye pito gani, haijalishi upo kwenye jaribu gani, haijalishi upo kwenye matatizo gani. Kuna mambo yapi unataka Mungu aweke sawa, kana kwamba huyapendi. Unaona kama umefika mwisho au uelewelewi familia yako inaendaje, uzao wako vipi, yani uelewelewi inakuwaje kuwaje. Never give up, vumilia. Bwana Yesu asifiwe sana, na utamwona Mungu kwa namna tofauti. Sema, Bwana Mungu, nimeelewa ya kwamba uvumilivu ni roho. Nimeelewa ya kwamba uvumilivu ni roho. Nipatie uvumilivu, nipatie uvumilivu. Patia roho yangu uvumilivu, patia roho yangu uvumilivu, patia nafsi yangu uvumilivu. Paza sauti, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, patia roho yangu, patia nafsi yangu, patia mwili wangu uvumilivu, niishi maisha ya uvumilivu. Haijalishi nitapitia mangapi, mangapi yataniumiza, mangapi hayako sawa, mangapi hayako vizuri. Mungu haijalishi, nipatie uvumilivu, roho yangu ikavumilie, nafsi yangu ikavumilie, mwili wangu ukavumilie, nivumilie rohoni, nivumilie mwilini. Nipe uvumilivu Bwana, nipe uvumilivu Bwana. Ponya roho yangu, ponya moyo wangu, ponya nafsi yangu, ponya mwili wangu, nipe uvumilivu Bwana, kwa damu ya Yesu. Prayer, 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 prayer. Mwambie Mungu akupe uvumilivu. Rapa sakatayama rabashakarabo zeketiko ribadia erimanda remanda remando vekarido jeveke rikotima rapasaka sheke doko ribos ora mama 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 mama.
Orabashakaraboseketikorimandozia dekeribasakarabodozikeribodorima handavandavarabodozekaribodzokotia orabashakarabozeketia. Mwambie Mungu akuumbie moyo wa uvumilivu, moyo wa uvumilivu, moyo wenye kujua kuvumilia, moyo wenye kujua kuvumilia. Rapa zakataka rabodozeketia rikaraba zakarekaраbodozeketika. Mwambie Mungu akupe moyo wenye kujua kuvumilia. Mwambie Mungu akupe moyo wenye kujua kuvumilia. Rapa zakatarabodozea yekaribodojeketia. Sema kwa jina la Yesu. Sikiliza nikwambie, anayevumilia anajua kusubiri. Anayevumilia anajua kungojea. Amen. Anayevumilia anajua kuendana na wakati anaopitia. Kwa hiyo Mungu wangu akusaidie kuendana na wakati uliopo. Haijalishi ni wakati wa namna gani, lakini Mungu ninayemwabudu akusaidie kwa damu ya Yesu. Sema Bwana Yesu, nimekaa kwenye mangojeo yako. Nyanyua mkono wako juu. Sema Bwana Yesu, nimekaa kwenye mangojeo yako. Sitachoka kukusubiria. Sitachoka kusubiri. Nitasubiri mpaka mwisho. Mpaka mwisho. Mpaka mwisho. Mpaka mwisho. Mpaka mwisho. Sitachoka kusubiri. Nitasubiri mpaka mwisho. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Mwambie Mungu sitachoka kusubiri, sitachoka kusubiri, sitachoka kusubiri. Lenta renta renta remando zebete keriba diarama doriba. Mshike mkono jirani yako, mshike mkono jirani yako, mshike mkono jirani yako. Omba wawili wawili, omba wawili wawili, omba wawili wawili, omba wawili wawili. Rapa zakaribo dozeketika raba. Omba kuwa kutochoka kusubiri, kutochoka kusubiri. Rimanda zeke rimando zakaramando ze. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Shikaneni mikono na wale pale. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mmoja aende kwa mwingine, mmoja aende kwa mwingine. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achia mkono wa katikati. Kwa jina la Yesu. Achia hivyo hivyo, achia hivyo hivyo. Kuwepo gepo. Amen, amen. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Sitachoka. Sitachoka kusubiri. Sitachoka kusubiri. Prayer, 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 prayer. Ripazayama. Ye baremanda za ye paredoziama. Ye paya bazayema. Ye karemanda zayama. Ore manda rimondo zeba ribo de jeveketia. Prayer, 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 prayer. E karamando ziman. E ramando zevetia. Ora manda veanta vando zavaya mando rima. Prayer, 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 prayer. Eritorika tamaya. Orika tredeziama. Onda vaye mando vearamando zeketi ribadaya. Kore padayama. Kore padayamanda vayamandoze. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Ninasimama kinyume na kila aina ya uchawi, kila aina ya uganga, kila aina ya ushirikina unaoondoa uvumilivu kwangu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu ninauondoa kwangu kila uchawi, kila ushirikina, kila mamlaka ya giza inayoondoa uvumilivu kwangu. Toka, toka kwa jina la Yesu. Ninaumba moyo unaovumilia, ninaumba roho inayovumilia, ninaumba nafsi inayovumilia, naumba mwili unaovumilia. Sema fire, fire. Sema fire, fire. Kitu changu chochote kile, kitu changu chochote kile kilichoshikiliwa kimamlaka ya giza, kimamlaka ya kuzimu, kilichoshikiliwa na wakuu wa giza, kitu changu iko leo, ninakikomboa, nakikomboa, nakikomboa kwa Jina la Yesu, sema nakomboa vyote vya kwangu, ninakomboa majira yangu, nakomboa wakati wangu, majira yaliyonipita ninayarudia leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema kila yeyote anayesimama, kila yeyote anayenilenga katika tageti zao za giza, na afe moto, na afe moto, na afe moto kwa damu ya Yesu. Pray, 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 pray. Lento, lento, rento, rento. Legoduzia antordozia. Letrofia nkatai. Angreto sheprehai. Leduze, leduze. Lenkodori doziarama. Hande rebode shekeri baribadaraba. Yenko, yenko, yenko. Anosayea. Godesia, godesia. Dezuantama. Enlenesikai. Antorop, antorekela taya. Jaletilado badeai. Le paledozia lankodoza. Ye parodozoje padadai. Le karepodoziama. Ore parabadozaya. Yeketile dozoko rimaya. Repa pa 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 pa. Ore bosheke. Leko rebadozia rama. Lepredezia karedoza. Empredosia maya. Rakatarabadozaya ma. Sema kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, yote nayoyataka nitayapata kwa kuvumilia. Basi nipe uvumilivu wa kupokea yote nayoyataka. Yote nayoyataka nitayapata kwa uvumilivu. Basi nipe uvumilivu wa kupokea yote nayoyataka. Shout amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema hapa hapa on town. Sema hapa hapa town. Nitabarikiwa, nitafanikiwa, nitainuliwa. Sema hapa hapa town. Mtazame jirani yako, mwambie sina mpango wa kwenda kijijini mimi. Hajakuelewa, hebu mshike kichwa, mwambie sina mpango wa kwenda kijijini wewe. Mwambie mimi niko town, mimi ni wa town. Mwambie hata Yesu alizaliwa town. Yesu alizaliwa town Nazareti Bwana. Nasema sisi ni wa town, lazima tufanikiwe. Kama unaamini shout high five. Shout high five. Shout high five. Gonga high five kwa watu watano. Mwambie mimi ni wa town, nitafanikiwa town. Akikushangaa mwambie hata Yesu mwenyewe ni wa town. Yesu sio wa bushi, Yesu ni wa town. Nasema kanisa hili litafanikiwa town hapa hapa. Kama waelewi watatuelewa by fire. Mtazame jirani yako, mwambie ninasikia sauti za miujiza. Mwambie nasikia sauti ya upako. Nasikia sauti ya matendo makuu ya Mungu. Mwambie nasikia sauti ya fedha. Haya, ukafanikiwe kweli kweli. Ukazidiwe na mema. Baraka zikakutafute. Ukawe mkuu kupitiliza. Sema hapa ndio itakuwa funga kazi. Hapa ndio mwisho. Mwambie ndio Kigoma mwisho wa reli. Mwambie hii ndio baraka ya mwisho. Mwambie mimi ndio wa mwisho kubarikiwa. Kuna wale waliobarikiwa, lakini watakaponiona mimi watasema hakika huyu ndio mwisho. Kuna wale waliofanikiwa, wakiniona mimi watasema hakika kuna aliyefanikiwa. Bado hujanielewa vizuri. Kuna namna Mungu aenda kukufanikisha, hata yule aliyefanikiwa atasema hakika kumbe hajafanikiwa. Yaani kuna jinsi Mungu anaenda kukuinua, hata yule aliyeinuliwa atasema kumbe bado sijainuliwa kabisa. Nasema kuna upako unaenda kutembea nao, hata wenye upako atasema kumbe hawana upako kabisa. Mungu ataenda kukuweka kwenye hitimisho lililo kubwa kweli kweli.
Nasema ukatamanike everywhere kwa jina la Yesu. Nimeachilia kibali, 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 double favor kwako, fedha zikakuhangaikie. Mtazame jirani yako, mwambie hivi, nasikia hodi za fedha. Mwambie nasikia hodi za fedha. Hajakuelewa, mwambie ninasikia hodi. Fedha zinabisha hodi kwako. Nasema zifungulie kwa damu ya Yesu. Hebu sema nafungua, nazifungulia, nazifungulia. Sema nafungulia, nafungulia kwa damu ya Yesu. Shout amen, amen.